Habari yako ndugu mtazamaji, leo tutaangalia jinsi ya kuona message ambazo mtu kazifuta WhatsApp. Hata kama mtu kazifuta message WhatsApp, basi unaweza kuona, lakini inabidi tutumie WhatsApp mbadala, si hii WhatsApp ya kawaida. Watu wengi wanatumia WhatsApp, kuna aina nyingi za WhatsApp ambazo zinatumika, mojawapo ni WhatsApp GB, WhatsApp FM, yo WhatsApp, Forward WhatsApp. Lakini watu wengi wanatumia GB WhatsApp. Kitu cha kwanza kabisa inatakiwa uende kwenye browser yako, baadaye kisha utaandika WhatsApp GB au WhatsApp yoyote ambayo unaipenda, lakini zote kati ya hizo step zao ni moja. Kwa hiyo ukijua kutumia moja, basi hizo nyingine itakuwa hazikupi tabu. Utaandika hapo WhatsApp GB download au download WhatsApp GB. Hapa pana website nyingi ambazo inaonyesha ipo hiyo WhatsApp, lakini kuipata rahisi kabisa, twende kwenye latest mods apks.com. Tutabonyeza linki yetu hiyo, tutatafuta sehemu ambayo imeandikwa download. Hii hapa GB WhatsApp download. Kuna sehemu mbili, kuna hapa download and mirror download. Kirahisi ingia hapa download. Hapa itakwambia kwamba hili faili linaweza likawa hatari kwenye device yako, lakini usishtuke na hilo, kutokana hili faili halina virus wala si hatari kwa simu yako. Utabonyeza okay, lakini mimi hili faili ninalo tayari, kwa hiyo sitabonyeza okay hapa, nitabonyeza cancel hiyo. Ukibonyeza okay utasubiria mpaka lijae. Likishajaa utaenda katika sehemu yako ya faili ya simu lako, utaangalia lilikoingia. Sana mara nyingi inakuwa automatic, ishasetiwa inaingia sehemu ya download. Utaitafuta faili ni hili hapa, ila mimi nina forward WhatsApp, lakini step ndo zile zile. Utabonyeza kisha utabonyeza install. Mimi tayari nisha install, ndio maana inaniambia kama je nataka kuiupdate. Utabonyeza cancel kutokana tayari nisha install. Ukisha install utaenda tayari kama ishaingia, utaifungua. Baada ya kuifungua utaenda juu huku, kuna sehemu juu kabisa imeandikwa FM modes, nyingine zinaandikwa GB modes, nyingine forward modes. Itategemea yani vyovyote ambavyo imeandikwa, lakini lazima ikae juu. Utaingia juu hapo, baadaye utaingia privacy and security. Haya, zipo vitu vingi za kuchagua hapo, lakini utakuja kwenye chats, baadaye utabonyeza hapa kwenye hapa, utaangalia imekaa on au imekaa off, lakini mara nyingi inakaa off. Imeandikwa anti delete message, other people cannot delete your message for you. Okay, utaweka on hii. Ukishaweka on hapo mtu akikutumia message yoyote akifuta kule kwa kwenda itakuwa haifutiki, itakuonesha tu kwamba hii message ilifutwa, lakini itakuwa haitofutikwa kwa wewe. Asante sana kwa kutizama video. Kama una swali au una tatizo lolote kuhusu simu yako, tafadhali bonyeza linki hapo chini ya video ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye application yetu ambayo ipo Play Store. Ukisha download utafungua sehemu pameandikwa mtandao, utauliza swali lako lolote ambalo linakukwaza au kama